Rais wa Marekani Joe Biden ametembelea makumbusho ya kitaifa ya Holocaust ya Israeli Jumatano kutoa heshima zake kwa Wayahudi milioni 6 waliouawa na Ujerumani ya Nazi na washirika wakati wa vita vya pili vya dunia. Rais Joe Biden aliwasili Jumatano nchini Israeli, sehemu ya ziara ya Mashariki ya Kati yenye vituo katika Ukingo wa Magharibi na Saudi Arabia. Alipokewa kwa makaribisho rasmi katika uwanja wa ndege wa Ben Gurion wa Tel Aviv ambako alizungumzia uhusiano wa deep bond kati ya Marekani na Israel. Biden alionyesha kuunga mkono suluhisho la mataifa mawili kwa Israel na Wapalestina na kusema kuwa Amerika itaongeza ushirikiano wa Israeli katika Mashariki ya Kati. Wakati wa ziara yake nchini Israeli, Biden atakutana na waziri mkuu wa sasa Yair Lapid na kiongozi wa upinzani Benjamin Netanyahu kujadili usalama wa Israel katikati ya Iran iliyofufuka, ikiwa ni pamoja na kuunganishwa kwa uwezo wake wa ulinzi wa anga na nchi za Ghuba ya Kiarabu. Katika Ukingo wa Magharibi, Biden atatafuta kurejesha uhusiano na mamlaka Palestina baada ya utawala wa Trump kupunguza msaada na kufunga ubalozi mdogo wa Marekani huko Jerusalem, ambako ulikuwa kama ujumbe wa Marekani kwa Wapalestina. Baadaye Biden atahudhuria mkutano wa GCC plus 3 huko Jeddah, Saudi Arabia, na wajumbe wa Baraza la Ushirikiano la Ghuba, Bahrain, Kuwait, Oman, Qatar, Saudi Arabia, Falme za Kiarabu na Misri, Iraq na Jordan, ambapo ataweka wazi maono yake ya ushirika wa Marekani katika eneo hilo. Endelea kufuatilia taarifa zetu kutoka NiaMedia, bila kusahau kufollow, comment, kushare na kulike katika peji zetu zilizopo katika mitandao ya jamii kama Instagram na Twitter. Hii ni NiaMedia tena na tena.